Salaam.
Jiji la Arusha liko hatarini kukosa maji ya uhakika endapo juhudi za makusudi na za haraka hazitachukuliwa dhidi ya uharibifu mkubwa wa mazingira, ikiwemo kuoteshwa kwa wingi miti isiyofaa, kilimo holela na shughuli mbalimbali za kibinadamu katika chanzo kikuu cha maji kilichopo Mto Themi katika kijiji cha Olgilai, kata ya Kiutu, wilayani Arumeru mkoani Arusha. Kutoka Arusha, Jamila Omar anaarifu zaidi.
Chanzo hicho ambacho ndicho kinategemewa na mamlaka ya maji safi na maji taka mkoa wa Arusha katika kutimiza azma yake ya kusambaza maji mkoani humo, lakini kwa sasa shughuli za kibinadamu zimetawala katika maeneo yanayozunguka chanzo hicho, ikiwemo kuotesha miti isiyo rafiki na mazingira, ambayo kwa mujibu wa wataalamu wa mazingira miti hiyo hufyonza takribani lita 88 za ujazo wa maji kwa siku kutoka ardhini.
Na wengine unakuta kabisa kwenye jicho lile la chemchemi wamepanda mti ambao unakunywa maji badala ya kusaidia kwamba maji yawe mengi zaidi.
Hali hii inamlazimu mkuu wa wilaya ya Arumeru Wilson Nkhambaku akiwa na uongozi wa mamlaka ya maji safi na maji taka mkoa wa Arusha AUWSA kufanya ziara maalum katika eneo hili ili kujionea uharibifu huo, na baadaye anatoa maelekezo ili kunusuru kutoweka kwa vyanzo hivyo.
Ni marufuku kupanda miti hii ambayo inakausha vyanzo vya maji. Na kwa kuanza na hili, ninaagiza hii miti ambayo imepandwa mikaratusi ambayo sio water source friendly ikatwe kuanzia sasa.
Nimekuwa nikifanya jitihada maalum kabisa kwa kuweka walinzi wawili, mimi mwenyewe kuteremka na kupanda mara karibu kila siku kwa sababu ya kuhifadhi eneo hilo na chanzo hicho cha maji.
Na katika ufafanuzi tuliopewa tumeambiwa baadhi ya miti kama mikaratusi ndio inayonyonya maji. Kuna miti mingine basi ukiotesha kwenye vile vyanzo vya maji kama hizo ambazo ndio mnazisemea za kuzuia mazingira hazioti. Sasa sehemu zile zioteshwe nini?
Chanzo cha maji cha Olgilai kinasemekana ndicho chanzo kikuu kinachotegemewa na mamlaka ya maji safi na maji taka mkoa wa Arusha katika kuwasambazia maji wakazi wote wa jiji la Arusha na vitongoji vyake. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.